Sasa tunakwenda sehemu ya tatu na ya mwisho. Pasta yetu iko tayari kwa sasa, itakuwa imeshaiva. Unakuwa makini unapotoa, kwa sababu hii glass inakuwa ni ya moto. Unatoa unaweka hapo, kisha jiko unazima. Kuwa mwangalifu unapofungua hii, kwa sababu inakuwa ni ya moto na inatoa ule mvuke. Kwa unafungua foil yako polepole, kama unavyoona inakuwa imeshang'ang'ania pasta. Ukiangalia hapo cheese imeshaiva. Unaona cheese imeyeyuka vizuri na pasta yako imeiva. Kwa hiyo unachota, ina mchanganyiko wa viazi. Unachota, unachota. Cheese yako imeyeyuka vizuri na inakuwa na harufu nzuri. Kama unavyoona chakula kimekamilika. Chakula chetu kiko tayari, safi kabisa, cha moto, kizuri, kimeiva kwa muda mfupi, ni nafuu, ni rahisi. Waandalie familia yako kuzidisha upendo. Unaweza kuweka mayonnaise, unaweza kuweka ketchup, inategemea na wewe unavyopenda. Unaweza kuweka clear mayonnaise au mayonnaise ambayo imechanganywa kama hii, unaweza kuweka tomato ketchup, unaweza kutumia ndizi mbivu ukala, yote safi kabisa, inapendeza. Chakula hiki ni kama nilivyosema, ni nafuu kupika, ni nafuu kwa gharama pia, na safi kwa ladha kwa kweli. Unabadilisha, badala ya kula ugali, wali, chips kila siku, unakula pasta kwa mapishi haya nafuu na mazuri. Kama kawaida, naonja. Bismillah. Ni ya moto lakini nzuri sana. Na nyama ukiangalia imeiva vizuri kabisa, inachambuka. Unaona nyama inachambuka, imeiva vizuri kabisa. Safi sana. Kwa elimu.